KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu KASACO Media. Vita vya Iran vyazidi kupamba moto huku bei ya petroli ikipanda kwa asilimia 3.8 nchini Marekani. Imeripotiwa na Washington kwamba bei za watumiaji wa Marekani zilipanda tena kwa kasi mwezi uliopita huku vita vya wiki 10 na Iran vikileta bei za juu za petroli na maumivu zaidi kwa Marekani. Fahirisi ya bei ya watumiaji ya idara ya kazi iliongezeka kwa asilimia 3.8 kutoka Aprili mwaka 2023, ongezeko kubwa zaidi katika miaka mitatu, na kuongezeka kutoka ongezeko la asilimia 3.3 mwaka hadi mwaka mwezi Machi. Kwa msingi wa mwezi hadi mwezi, bei za Aprili ziliongezeka kwa asilimia 0.6 huku bei ya petroli ikipanda kwa asilimia 5.4. Kulingana na data iliyotolewa Jumanne, ongezeko la mwezi hadi mwezi lilipungua kutoka ongezeko la asilimia 0.9 la bei ya ujumla kuanzia Februari hadi Machi, wakati mshtuko wa awali wa kifedha kutoka vita vilipoathiri uchumi wa Marekani. Takwimu za idara ya kazi zilionyesha kuwa bei ya petroli imepanda zaidi ya asilimia 28 kulinganishwa na mwaka mmoja uliopita. Hata hivyo, klabu ya magari ya AAA iliorodhesha wastani wa galoni ya kawaida ya petroli zaidi ya dola 4.50 siku ya Jumanne, karibu asilimia 44 zaidi ya gharama iliyogharimu mwaka jana kwa wakati huu. Ukiondoa gharama za chakula na nishati zilizobadilika, bei zinazoitwa za msingi wa watumiaji zilipanda kwa asilimia 0.4 mwezi uliopita kuanzia Machi na asilimia 2.8 kuanzia Aprili mwaka 2025. Takwimu za wastani zinaonyesha kuwa ongezeko la bei la nishati bado halijaenea zaidi katika bei za bidhaa zingine. Bei za vyakula vilipanda kwa asilimia 0.7 kuanzia Machi hadi Aprili, huku bei za nyama zikipanda baada ya kushuka kidogo mwezi uliopita. Bei zinapanda wakati ambapo tayari Marekani amekatishwa tamaa na gharama kubwa ya maisha. Uwezo wa kumudu gharama unaweza kuwa swala muhimu wapiga kura wanapopiga kura Novemba 3 ili kubaini kama chama cha Republican cha Rais Donald Trump kinadhibiti Seneti na Baraza la Wawakilishi la Marekani. Mfumo wa bei ndiyo kikwazo kikubwa kwa uchumi wa Marekani sasa, Heather Long, mchumi mkuu katika chama cha mikopo cha Navy Federal, aliandika. Kuna mkazo wa kifedha unaoendelea. Kwa mara ya kwanza katika miaka mitatu, mfumuko wa bei unakula faida zote za mishahara. Huu ni mkwamo kwa kaya za tabaka la kati na zenye kipato cha chini, na wanajua hilo. Wanalazimisha kupunguza matumizi na kupanua dola. Mnamo Aprili, wastani wa mshahara wa saa ulipungua kwa asilimia 0.3 kutoka mwaka mmoja uliopita baada ya kuhesabu mfumuko wa bei, kushuka kwa kwanza kwa mwaka baada ya mwaka katika miaka mitatu. Mfumuko wa bei umekuwa ukishuka kwa kasi zaidi au kidogo tangu ulipofikia kilele cha ongezeko la asilimia 9.1 mwaka hadi mwaka mnamo Juni mwaka 2022, ongezeko lililosababishwa na vikwazo vya mnyororo wa usambazaji mwishoni mwa amri ya kutoka nje ya COVID-19 na mtetemeko wa bei za nishati kufuatia uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Lakini mfumuko wa bei umebaki juu ya lengo la asilimia 2 la hifadhi la shirikisho. Kisha Marekani na Israeli zilishambulia Iran mnamo Februari 28 na Tehran ilijibu kwa kufunga njia za kuingia Ghuba ya Hormuz ambapo sehemu ya tano ya mafuta na gesi asilia iliyoyeyushwa duniani hupita. Hilo limeongeza bei za mafuta na zaidi ya yote petroli kwa kasi zaidi. Ili kupata habari zaidi, jiunge na KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.